Wakati sasa wa kutoka mashambani, tukaona watu wananivizia, wako watu 8 ambao tulikuwa na kesi nao. Kesi nao nimeshawashinda mahakama ya wilaya. Sasa watu walikuwa wananifuatilia, sasa nilipowaona nikapata mashaka sasa. Sijui wanatafuta nini kwenye eneo langu. Tena huku na muda unaelekea kuwa msiku. Nikakaa nyuma sana. Tulipokaribia kwenye makichaka yale nikaona wakajitokeza. Wakajitokeza, nilipotaka kukimbia wakanipiga mshale ubavuni. Nikaanza kupiga penga. Penga na huku nimeshika mshale huku, damu ikaanza kunitoka. Wakaanza kukimbia, wakakimbia wale watu. Ndo nikaja hapa sasa hospitalini ya rufaa. Ndo wakanipasua, wakaliondoa hilo chuma. Tatizo la hili tatizo ni nanili, ni ugomvi wa maeneo. Hilo eneo lina ukubwa wa hekari 100. Liko kitongoji cha Talaga. Dokumenti zote zipo. Wao wanasema kwamba sisi mambo ya mahakama hatuwezi kuyafuata. Sisi tunafuata moyo wako. Tukikumaliza wewe, hili eneo itakuwa la haki yetu. Familia yangu inaishi kwa kutangatanga. Yaani tunalala chumba kimoja kwa kurundikana kwa sababu tumeogopa. Nimemaliza miaka 3 nalala stendi. Sina nia ya ugomvi. Nilikuwa nanunua eneo la kujikizi na familia yangu. Sasa hivi nimeshinda tu na makesi. Hakuna cha kujenga, hakuna cha kusomesha watoto. Watoto wangu walikuwa wanaenda shule, lakini sasa hivi hawaendi shule. Hata chakula ndani sina. Nimekomea tu ugomvi wa hilo eneo.
Walianza tukio la kwanza wakampiga, akapiga kelele, watu wakaja kumsaidia.